الحمد لله الذي رفع أهل القربة من حضيض البشرية وخص منهم من بين عباده بالفيوضات القدسية، وجعل ذكرهم سببا لنزول الرحمة ودافعا للبلية بالعناية الأزلية. اشتهرت مناقبهم في الآفاق وخوارق بين الطباق كاشتهار الشمس بالضيائية، ومن تمسك بهم أمن من الأهواء المستثانية. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ama bilhakika watu wengi wamekaribisha hapa, na mimi nahangaika nakaribishe vipi, na kuhangaika huku hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihangaika alivyoambiwa omba kule alivyokwenda Miraji, ambiwa omba, lakini yeye alisema Ibrahima umempa hili, Musa umempa hili, Yahya umempa hili, mimi niombe nini? Na mimi nahangaika hapa. Mwenyekiti wa kitongoji amekaribisha hapa na kujiaga, walillahi alhamdu, lakini ameomba kura. Tuko pamoja eh? Haya, akaja mtendaji na yeye akaweka vitu vyake vya kiutaalamu, akasahau jina, mkamrejesha. Akaja Chilema hapa amekaribisha, na yeye ni shehe. Mimi sitaki kuitwa shehe, tamaa abaki na yeye. Mimi si shehe. Ukokote katika kuhangaika kwa mimi niseme nini, mbona watu wote wamekaribisha? Tuko pamoja bwana? Lakini kumbe nafasi yangu mimi ni kuwakaribisheni mashehe wote. Ila sasa katika kukorofisha kule kule, katika kukorofisha ninakokorofisha sasa nikaribishe nini? Leo aongei shehe yoyote, naongea mimi tu. Naonaje mkoraji? Asaliwe Mtume Muhammad. Sio lazima makaribisho yafanane kesho na ya kwake. Mimi ya kwangu ndio hayo, asemi mwingine leo, mimi leo. Hapana, tutazungumza. Nafasi yangu ni kuwakaribisheni na shehe wote karibuni. MC atatoa nafasi hapa na atakayepata nafasi ajiparague kadri ya nafasi zinazomruhusu. Mada yetu tarika, lakini yuko mtu mwingine ametoka nyumbani hana mada hiyo, basi alete kile alichokiweka. Maana ni vigumu kabisa kila mtu kuitaja tarika tu tarika tu, pengine mimi mada hiyo sikuwa nayo. Je, itakuwa mashaka, si ndio? Nasema shekhe, msio na wasiwasi, tegeeni kulisema lile ambalo liliokuwa mbele yetu, ili mradi watu wapate mustafida katika lile mtakalozungumza. Tuko pamoja eh? Lakini niwasieni kumcha Mwenyezi Mungu ni wasia muhimu sana katika maisha yetu. Leo tupo hapa na tarika, lakini pia tumche Mwenyezi Mungu katika hili na jambo jingine. Pia tuwe na subira. Wataalamu wanasema subira iko sampo tatu: asubira ala taati llah, wasubira ala maasiya, wasubira ala almasaibi. Subira ni kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakaofanya taa, lakini kuna matatizo yake, lakini ujilazimishe. Angalia watu wametoka sehemu za mbalimbali, Dar es Salaam, wapi, wamefanya subira mpaka wakafika hapa. Hiyo pia ni subira. Lakini pia kuna subira katika maasi, kuyaacha maasi ukaona yana furaha, haya yana tabu, na tutoe kwa ajili ya Allah. Lakini ulimwengu uliopo sasa hivi, watu wengi mapenzi yao ni kutoa pesa au miradi kwa ajili ya maisha ya dunia. Wanapenda sana mali kuliko vitu vingine. Adinaru indahum khairu min amal, fedha mbele yao ni bora kuliko matendo ya ibada. Na hivyo hivyo ndio alivyo kila mtu. Anaweza kuanza kuswali akafanya biashara, anaweza akafanya biashara akaacha ibada. Tusalie Bwana Mtume. Wakati wa Nabii Isa alayhi salam, nakaribisha, lakini nikikaribisha sifanye kazi nyingine tena, maana itakuwa ukurasa nimeuacha kwenu, kwa sababu nilisema mpate nafasi kila mtu, ikiwezekana ifike mpaka saa 10, lakini kila mtu apate nafasi yake. Wakati wa Nabii Isa alisafiri na kijana wake. Kwenye safari hii kulikuwa na masurufu kidogo ya mikate mitatu. Kabla hawajaondoka wakasinzia pahala kulala. Yule mwanafunzi akachukua mkate mmoja akala. Alipoamka Nabii Isa.
Akaona mkate mmoja haupo, akamuuliza mwanafunzi wake, mkate wa tatu uko wapi? Ah, shekhe, haikuwa mitatu, ilikuwa miwili pia. Anza balaa haya, swali Mtume Muhammad. Basi sema twende. Wakaenda safari, wakafika katika bahari. Walipofika katika bahari, akaomba dua, akamwambia fumba macho, akafumba macho. Fumbua macho, akafumbua macho, akifumbua yuko baharini. Akasema, mbona tuko baharini, mbona tutadondokea? Sema ah, hatutadondokea. Makusudi yangu kukuuliza nani aliyekula mkate wa tatu kwa ajili ya matatizo haya. Akamwambia shekhe, haikuwa mitatu, ilikuwa miwili. Ajali hata kama ikatokea miujiza kama hii. Safari ikaendelea mbele, wakamkuta paa, akachinjwa, wakamwanika, wakakusudia kumtafuna. Kabla hajamtafuna, Nabii Isa akaomba dua ili yule awe mzima. Mwanafunzi akasema la, tungemwacha tungemtafuta tungepata nyamba hii. Akasema mimi makusudi yangu kuuliza nani aliyekula mkate wa tatu? Akasema shekhe, haikuwa mitatu, ilikuwa miwili tu bwana. Asaliwa Mtume Muhammad. Twende vizuri eh? Walipofika mbele wakakuta milima mitatu, vichuguu vitatu. Vile vichuguu Nabii Isa akasema nataka kuomba dua vilima hivi viwe dhahabu. Akaomba dua ikawa dhahabu. Akamwambia sasa nagawa kichuguu kimoja changu mimi, kimoja chako wewe, kimoja hiki cha yule aliyekula mkate wa tatu. Akasema ana kitu, ana kitu. Anamwambia mimi ndio niliyekula bwana, una sababu ya kumpa mtu yule. Mimi nitapata vichuguu viwili na wewe utapata kimoja. Tuko pamoja bwana eh? Anaona yeye apate fahari kwamba tu basi usipate tabu. Mimi sina haja ya mkate. Sina haja hii dhahabu. Dhahabu yote milima yote mitatu chukua wewe. Na sasa hapa farika baini wa baini. Hapa tuko mbali. Wewe baki peke yako na mimi nakwenda na safari zangu. Nabii Isa akaendelea na safari yake. Yule bwana akawa anahangaika na ile milima jinsi gani ataipeleka nyumbani. Mitatu peke yake ataiweza kweli? Mara wamefika watu wawili kule mbele. Watu watatu. Akawaambia jamani, njooni mnisaidie tuzoe hizi mali tuzipeleke nyumbani. Akasema tupo tayari, lakini tuna njaa. Itakuwaje sisi hapa tupate mpango bila kula? Sasa basi mtu mmoja aende sokoni akatafuta chakula, tupate kula hapo, tukipata nguvu tunyanyue mizigo yetu hii. Basi mmoja akaenda sokoni. Wamebaki hapa wangapi? Watatu. Yule mmoja amekwenda kula mpata chakula, akala chakula chake kilichobaki, akasema ile milima iko mitatu, wanne tunagawanaje? Kilichobaki kinatia sumu, wale afadhali wakila wafe, mali yote iwe yangu peke yangu. Na hao waliobaki wanasema milima iko mitatu, tuko wanne, tunagawanaje? Akisharudi tumpige ndonga afe, ibaki tule sisi watu watatu tuhame sisi. Naona habari hii. Basi yule akala chakula kingine akatia sumu, akarudi. Alipofika pale, na wala azima yao ni ile ile, kabla ya kula chakula ndonga wanajiwezea kumuua. Baadaye wakachukua chakula wakala, imetiwa sumu, wamekufa wote. Yupo mwenye mali hapa, innama amwalukum wa auladukum. Sasa hapa amwalukum na fitna ndio tunachokusudia kwamba mali hizo ni mtihani. Hii habari ya watoto wacheni kwamba hapa tukusudia hapa. Innama amwalukum wa auladukum fitna, chukueni kwamba mali zenu ni mtihani mkubwa. Mahadhufu hii auladu hii msiweke hapo. Tuko pamoja bwana. Haya, Sayyid Abdul Qadir anasema kwa kumaliza katika makaribisho, anasema washau susara sharqa wa maghariba wasuratu la ahli alkalbi ghawthan wa rahma. Ubeti huu alipousema Sayyidina Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu alaziz ulienea sana katika Baghdad na sehemu zingine, lakini baadaye ubeti huu waliusikia mpaka muridi Qadiria waliopo India. Sayyid Abdul Qadir yuko wapi? Yuko Baghdad, lakini mpaka India wakajua kwamba Sayyid Abdul Qadir amejisifu kwamba matukufu ya ufalume wangu yanakwenda mashariki na magharibi, na ninakuwa kwa watu wenye matatizo, mimi ndio mwenye kuwanusurisha na kuwarehemu. Watu wa India waliposikia wakaitumia sana beti hii. Kwa bahati nzuri, India kulikuwa na simba anayekula watu, anakula watu sana. Wakasema ghauthan wa rahma, Sayyidina Abdul Qadir yuko bwana, kamuiteni. Akaja Sayyidina Abdul Qadir mpaka India, akawauliza simba yuko wapi? Sema poli lile pale. Akamwambia nipelekee. Sema we, kukupeleka huku Hakupitiki huko, nenda peke yako. Saidi akaenda akakabiliana na simba uso kwa uso, na simba akawa tayari atakayempamie Sayyidina Abdul Qadir. Allahu akbar. Sayyidina Abdul Qadir akasema, Allahu ya wahidu liqaharu, Allahu ya wahidu liqaharu, Allahu ya wahidu liqaharu, Allahu ya wahidu liqaharu. Simba alisikia habari hii, badala ya kumvamia yeye anafikiri ha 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 ha, Allahu. Fanyeni sasa nyinyi muwe simba, mimi niwe Saidi kwa mfano. Ya Allahu ya fanyeni ha ha. Allahu ya wahidu liqaharu, Allahu ya wahidu liqaharu. Maneno haya simba imempoza kabisa. Habari ya kutaka kumla Saidi haipo, alimsongelea pamoja. Saidi akapanda juu ya mgongo wake, akamwambia twende India mjini. Wakawa wanarudi, simba amembeba Saidina Abdul Qadir, wimbo ni huo huo, Allahu ya wahidu liqaharu, Allahu ya wahidu liqaharu, Allahu ya wahidu liqaharu. Wakafuatana hadi mjini. Watu wa India wakaanza kukimbia, sema msikimbie, huyu ashazimuliwa, hana tena matatizo, na mimi ninahama naye safari kwetu Baghdad. Wakafuatana mpaka Baghdadi. Walipofika Baghdadi, kulikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Burhanuddin, akaomba nafasi achore picha ya Saidina Abdul Qadir anasema mbele yake. Huyu alikuwa mwanafunzi wake mchoraji mzuri tu, akamwambia chora picha, na mkitazama katika baadhi ya vitabu mtaona Abdul Qadir juu, chini pana simba wake. Habari ilikuwa kama hivi. Mambo mengi atasema na wengine hawa. Mimi ni dibaji tu ya makaribisho. Mtakapo mmepata nafasi, semeni maneno mazuri mengi mnayoyafahamu. Wa antum bi khairi kullahan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.